Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Na kama ni mwenyeji, namaanisha umesha subscribe na huwa unapata video zangu. Asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tuchome mguu wa mbuzi au paja la mbuzi. Nimeanza kwa kulikatakata mistari ambayo itasaidia viungo viingie mpaka ndani ya nyama. Nimeweka chumvi pamoja na limao na kamulia limao na chumvi ya kutosha. Na hiyo mistari kwenye mguu wa mbuzi nimeiweka pande zote mbili. Hivyo basi naweka chumvi na limao pande zote mbili. Mimi huwa napenda kutoka mwanzoni kabisa nyama iwe na ladha ya chumvi na ndimu ya kutosha. Baada ya hapo nauweka pembeni kwa dakika 30 hivi. Nachukua bakuli lingine, naweka kitunguu saumu, tangawizi, naweka pilipili manga ya unga, bizari nyembamba ya unga na giligilani ya unga. Naweka pia manjano au binzari ya manjano, chumvi kidogo pamoja na soy sauce. Kisha naweka maji ya limao ya kutosha. Halafu ninachanganya vizuri kwa kutumia maji ya limao mpaka napata mchanganyiko kama huu. Baadaye naweka mafuta ya kupikia au mafuta ya kula. Baada ya hapo narudi kwenye mguu wa mbuzi ule na kuja kuupakaza na hivi viungo vizuri kabisa. Hivi viungo ni kwa ajili ya kuleta ladha nzuri kwenye nyama, muonekano mzuri, harufu nzuri, lakini pia kufanya mguu wetu wa mbuzi au paja hili la mbuzi lisichelewe kuiva. Hivyo basi ninapakaza pande zote mbili na kisha kila sehemu imeingia vizuri kwenye mipasuko huu mnaweka. Baada ya hapo nitamwacha kwa saa moja na zaidi, kama mimi niliacha usiku mzima. Asubuhi yake ndo nikaanza kuja kumshughulikia kwa ajili ya kumchoma. Unavyomwacha zaidi ndo anazidi kuingia viungo zaidi na kulainika zaidi, hivyo basi asumbui kwenye kuiva. Hapo nimeweka kwenye foili, nafunga kwenye foili, alafu nimeweka hiyo ni rosemary, jana rosemary. Alafu nafunga kwenye foili vizuri kama hivi. Unaweza tu kaenda kuchoma direct, lakini mimi nataka nifunge kwenye foili na nitatumia mkaa. Unaweza ukaenda kuchoma kwenye oven, mimi nitatumia mkaa hapo na ukoleza mkaa vizuri. Na hapa umeshakolea, basi naweka mguu wa mbuzi hapo na uchomeke taratibu taratibu. Nimefunga kwenye foili kwa sababu nataka yale maji ya mguu wa mbuzi yakitoka yarudi tena kwenye nyama ili nyama iendelee kuwa na ladha. Kwa hapa nimechoma kama dakika 30 hivi au 45. Nikaja kuangalia baadaye nikaona tayari anaiva vizuri, maji yale yametoka yameingia kwenye huu mguu wa mbuzi. Sasa hivi sasa namtoa nimchome kwenye mkaa taratibu taratibu ili nipate ladha ya nyama choma na harufu ya nyama choma. Kama hivi hapa sasa nimechoma bila ya foili, imekuwa ile nyama choma yenyewe. Kwa hiyo lengo la foili pale sio lazima, kwenye mkaa unaweza ukaweka tu hivi hivi, ila mimi nilikuwa nataka ile supu supu izidi kuingia wakati inachemka, izidi kuingia kwenye nyama. Na huu mguu wa mbuzi wa kuchoma ulikuwa mtamu sana sana, umekauka vizuri na umeiva vizuri mpaka ndani. Pia nilikuwa nimesevu na chipsi, nimesevu na ugali pia, ugali wa dona. Chochote ambacho kinaendana na mguu wa mbuzi wa kuchoma basi unaweka hapo. Mimi pia nimesevu na wali wa pilau. Nilikuwa pia na chipsi yai, kachumbari pamoja na tomato sauce. Na hivyo ndo tulikula na huu mguu wa mbuzi na tulikula kifamilia. Kama na wewe ningekualika hapo, ungekula mguu wa mbuzi na chakula gani hapo? Matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.